Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Sport Code kutoka hapa Talent Online TV. Na asante wewe ambao umetuchagua kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube tukiwa tunasomeka jina moja Talent Online TV. Leo tunafahamu kwamba kuna mchezo wa NBC Premier League, yani ligi hapa Tanzania. Mchezo unaendelea pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa utakaowakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa nataka tufanye uchambuzi tu kidogo kuelekea mchezo huo, na tutafahamu kwamba Ruvu wao wamezungumza nini, Yanga wao wamezungumza nini, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kila timu inahitaji pointi tatu muhimu. Tunafahamu kwamba Yanga toka ameanza msimu huu mpya 2021-22 hajawahi kupoteza, na tunafahamu kwamba pia mambo yanaweza kuwa mazuri kwa Ruvu. Unajua Masau Bwire naye anakuwa na mambo mengi ya kuzungumza sana. Basi hebu tuanzie hapa bana. Leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kutakuwa na mchezo huo wa Ruvu Shooting. Yanga ina nafasi ya kuweka rekodi mpya ya kuibuka na ushindi bila kuruhusu bao katika mechi tano mfululizo za mwanzo wa ligi kuu ikiwa itaifunga Ruvu Shooting leo kwenye dimba la Mkapa, usie. Lakini sasa kwa upande wa Ruvu Shooting wao wamesema mambo hayawezi yakawa hivyo kwa sababu Ruvu Shooting imejinasibu vyema kabisa kuwa timu ya kwanza kuanza kuifunga Yanga msimu huu katika ligi kwa mujibu wa kocha msaidizi wa timu hiyo Rajab na Kuchema. Unaona eh? Kwa hiyo ndo mambo yalivyo hivyo. Lakini pia tunafahamu kwamba Yanga mchezo uliopita aliweza kucheza na Azam kwenye uwanja wa Azam Complex pale na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kabisa, ambapo mabao yale yaliwekwa kimiani na Jesus Moloko, lakini pia usimsahau Fiston Mayele. Sasa mambo yalivyo sivyo hivyo alivyo, lakini kama Yanga itashinda itapiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwani itanufaika zaidi kwa kuongeza pengo la pointi baina yake na washindani wake wakuu katika mbio za ubingwa Simba Sport Club na Azam. Ushindi katika mchezo wa leo pia unaweza kuifanya ama ushindi wa leo unaweza kuifanya Yanga ikafikisha pointi 15. Tunafahamu kwamba baada ya mchezo wa juzi waliweza kuibuka na pointi zao 3, lakini pia na kujikita kileleni pale ikiwa na pointi zake 12. Kumbuka Simba nao wana pointi zao 8. Sasa Simba itakuwa na pointi zake hizo, lakini pia ubingwa wa tofauti ni kwamba kuna tofauti pointi, kwa sababu ukiangalia Simba bado hajacheza, anacheza kesho. Kwa hiyo kama leo akishinda Yanga, kumbuka Simba na pointi 8, kwa hiyo akishinda anakuwa na pointi 15 nyuma kabisa kwa wenzao pale wakiwa na pointi, kwa hiyo watakuwa tofauti wa pointi 7 hivi. Lakini pia na itawaacha pia Azam kwa pointi 11, jambo ambalo litawaweka katika nafasi nzuri kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Yanga imekuwa na rekodi ya ubabe inapokutana na Ruvu Shooting kwenye ligi kuu, na mara kwa mara imekuwa ikipata ushindi, au sio? Lakini pia hilo linadhihirishwa na mechi 10 zilizopita ambazo tukiziangalia ama zilikutanisha timu hizo kwenye ligi ya Yanga imeibuka na ushindi mara 8. Hapo nadhani wale mnaofuatilia mpira mtakuwa mnanielewa. Lakini pia kutoa sare moja huku ikipoteza mchezo mmoja pekee. Lakini pia ni mechi ambayo inategemewa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na uzoefu wa makocha wa Ruvu Shooting Boniface Mkwasa katika ligi kuu na mechi dhidi ya timu za Yanga, Azam na Simba mara kwa mara imekuwa zikitoa upinzani wa vigogo, au sio? Kwa vigogo. Kwa hiyo mambo yamegumu kidogo. Kwa hiyo wakati Yanga ikiingia katika mchezo huo ikiwa na matokeo bora ya kupata ushindi mara 4, Ruvu Shooting yenyewe imepata ushindi mara 2 na kupoteza miwili. Mbali na mechi hiyo, katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Azam FC itaikaribisha Geita Gold ambayo amekuwa na mwendo wa kusuasua. Kwa hiyo kwa ufupi tu hizo ndo takwimu ama uchambuzi kidogo kuhusiana na mchezo huu wa leo utakaowakutanisha Ruvu Shooting ya Masau Bwire pale, lakini pia na Dar es Salaam Young Africans ya Haji Manara, usio. Lakini kule tuna kocha Boniface Pawasa kumradhi, Boniface Mkwasa, unajua majina kidogo yanachanganya Boniface Mkwasa yule Mkwasa, huko naye kuna Nasser Nabi, lakini pia kuna Cedric Kaze pale. Kwa hiyo kidogo leo changamoto tuangalie, kwa sababu pia umeona takwimu kwamba Yanga ameweza kushinda mara 8.
Kwa hiyo utatazama kwamba jinsi gani Yanga anakuwa na nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa leo. Basi endelea kukaa na sisi Talent Online TV kwa uchambuzi, habari za michezo na burudani masaa 24. Mitandao yetu ya kijamii ni Instagram, Facebook na YouTube, tukiwa tunasomeka jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante, tukutane pia katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.